Tunaambiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe ametangaza operesheni kali ya kutokomeza ujangili nchini ambayo amesema itakuwa kali na ya kudumu ili kuhakikisha namaliza suala la ujangili dhidi ya faru na tembo.
Profesa Magembe amezungumza hayo wakati akipokea msaada wa magari 21 yenye thamani ya dola za Kimarekani 600,000 yaliyotolewa na taasisi ya Frankfurt Zoological ya Ujerumani, ambapo magari 11 yatapelekwa katika mbuga ya Serengeti na 10 yatapelekwa katika hifadhi ya Selous ili kuimarisha ulinzi na doria dhidi ya vitendo vya ujangili.
Tutashughulika na nyinyi kama majangili, kama maharamia, kama wahujumu uchumi, kama magaidi, kwa sababu mnachofanya ni kitu cha unyama sana. Binadamu hatakiwi kuwa kufanya jambo la unyama namna hiyo.
Aidha, Profesa Magembe amewataka wafugaji nchini kuondoa mifugo yao katika mbuga za hifadhi za taifa kwa kuwa wamekuwa wakisababisha uharibifu wa mazingira na uoto wa asili mbugani, huku pia akiwataka wananchi kuwa na subira wakati serikali ikiandaa mpango wa kuwadhibiti wanyamapori wanaovamia na kuharibu mashamba na mazao yao.
Kila mtu mwenye ng'ombe zake, na mimi naambiwa watu ambao wana ng'ombe kule sio wana vijiji, sio kabisa. Wana vijiji kila siku walikuwa na ng'ombe, wana ng'ombe 30, wana ng'ombe 40, wana ng'ombe 50. Watu wenye hizi ng'ombe zilizoko kwenye hifadhi zetu sio wana vijiji wa ng'ombe 30, ng'ombe 50, hata kidogo. Ni watu wenye nafasi zao walionunua ng'ombe kwa sababu fulani fulani.
Tunaendelea kusaidia hifadhi kwa sababu rasilimali za kihifadhi zilizoko Tanzania hazipatikani mahali pengine popote. Kwa hiyo ukiwa na kitu ambacho ni cha thamani namna hiyo, ni lazima utumie nguvu zote kuhakikisha kwamba kinatunzwa.
Abbas Mlilapi, Channel 10.
Asante sana Abbas. Na mtazamaji, hebu